Kule nchini Uganda, wasanii wawili kutoka nchini Nigeria, OmahLay pamoja na TEMS, wamekamatwa na wanashikiliwa na jeshi la polisi la nchini humo. Sasa wamekamatwa kwa kosa la kufanya show kwenye kipindi hiki ambapo nchi hiyo ya Uganda iko katika harakati za kupambana kudhibiti ugonjwa wa corona. Na katika harakati hizi wamekuwa wanajaribu sana kuzuia mikusanyiko isiyokuwa na lazima, au sio? So hata hizi show kidogo zimekuwa ni ngumu sana kufanyika nchini humo, lakini wao waliweza kufanya show hii siku mbili zilizopita na walijaza sana. Kama unavyoona hiyo picha OmahLay aliweka kwenye akaunti yake ya Instagram ambapo alipiga selfie na mashabiki zake. Watu wengi sana walikuja kuwa support na nini, so ni show ambayo ilikuwa imefanikiwa vilivyo. Sasa kingine ambacho kinazua maswali mengi ni kutokana na kuwa promoters ama waandaaji wa hii show ni wanatokea huko nchini Uganda. Kwa hivyo kwa namna yoyote ile wanafahamu taratibu na sheria za nchi yao. Na nilikuwa nazungumza na mwakilishi wetu wa SNS kutokea huko nchini Uganda 256, akawa ananieleza kwamba show hii ilipewa kibali, yani iliruhusiwa kabisa kufanyika, au sio? Mpaka polisi walikuwepo kuhakikisha kwamba raia wanaburudika kwa amani bila kubugudhiwa na ulinzi unakuwepo wa kutosha. Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku mambo yakaja kugeuka na TEMS na mwenzake OmahLay wakaweza kukamatwa kwa hicho ambacho kimedaiwa kuwa ni kukiuka taratibu na sheria za nchini humo kwenye kipindi hiki cha janga la COVID-19. Lakini nimeambiwa pia sababu nyingine ambayo imepelekea kushinikizwa hawa kukamatwa ni baadhi ya wasanii wa nchini Uganda ambao pia walilalamika, kwa nini pengine mnaruhusu wasanii wa nje wanakuja kufanya show alafu sisi wa ndani mnatubania. So kutokana na malalamiko haya, jeshi la polisi likaamua kuwakamata TEMS na mwenzake OmahLay kwa kuweza kutumbuiza na kufanya show kwenye kipindi hiki cha COVID-19. Kwa hiyo wanashikiliwa, na siku ya kwanza walilazwa kituoni na baada ya hapo wakapelekwa huko mahabusu kwa ajili ya kusubiri kusomewa mashtaka haya. Lakini inaonekana kidogo kuna mvutano ama mgongano ambao upo, kwa sababu kikawaida tu haiwezekani kibali kitolewe na watu wafanye show alafu tena waje kukamatwa kwamba walikiuka taratibu. Ni kitu ambacho kimekuwa kinaleta maswali mengi sana. Na kuna vingi sana ambavyo of course vinaendelea social media sasa hivi, baadhi ya watu wakiwaombea TEMS na OmahLay waweze kuachiwa huru na kurejea nchini kwao. Miongoni mwa watu ambao wamejaribu kupaza sauti ni Harmonize, ambapo ameshare kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza alianza kwenye Insta story kwa kuandika, "Uganda, free OmahLay, take your promoters in prison. If this is case, trust me, this is too shame." Kiingereza chake kidogo kwenye kuandika hapa kachapia, lakini anachokimaanisha ni kwamba Uganda waachieni huru OmahLay na chukueni hao waandaaji wapelekeni jela. Kama hii ndio case, niaminini ni aibu kubwa. Hakuishia hapo, akaenda kwenye upande huu wa post za kawaida, ameandika kwanza, ameweka picha ya TEMS pamoja na OmahLay, alafu akaandika, "Ugandan police, so all this drama is for what? And why not promoters? Please, this is shame, free them one time." Anakimaanisha tu kwamba polisi wa Uganda, so drama yote hii ni ya nini? Na kwa nini hamjakamata hao waandaaji? Tafadhali, hii ni aibu kubwa, waachieni huru. Unaona, na nimeona kwenye comments hapa baadhi ya watu ambao wanawafahamu OmahLay pamoja na TEMS wamekuwa wakijaribu nao kumuunga mkono Harmonize kwa hiki ambacho amekiandika. Nikukumbushe kama humfahamu vizuri TEMS, alishawahi kufanyiwa interview hapa SNS na Sky, ambapo walizungumza kupitia Skype. Ni miongoni mwa wasanii ambao hawana muda mrefu sana kwenye industry ya muziki kutokea huko nchini Nigeria, lakini wamepata nafasi ya kukubalika sana na ngoma zao zimekuwa zikifanya vizuri. Miongoni mwa washabiki mkubwa kutoka hapa Tanzania wa TEMS ni Nandy the African Princess, ambaye yeye alishawahi kukiri wazi kabisa kwamba anamkubali sana na anapenda ngoma zake, au sio? Lakini pia OmahLay ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kutokea huko nchini Nigeria. So for now fahamu tu kwamba bado wanashikiliwa na jeshi la polisi la nchini Uganda, lakini kama kutakuwa kuna taarifa nyingine mpya, pengine kuachiliwa huru ama chochote kile kinachoendelea kuhusiana na kesi hii, basi tutakufahamisha hapa hapa SNS. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comment, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.